Makacha.Makokha.
Ndio kakangu.
Sasa umesema kwamba mna mitandao, yani mnapatikana mitandaoni, na nimekuwa pia nikiona clips zako katika WhatsApp.
Yes, kwenye YouTube, Facebook, nini.
By the way, WhatsApp inasaidia kuinua usanii?
Exactly. Bado lakini lazima ufikishe kiwango fulani ndio inaanza.
Utumetume sana.
Exactly.
Kama niliona ile ya lollipop unakula ukilia. Eh? Ni tamu. Hebu tena.
Kabisa hadi. Eh?
Hebu tufanyie hiyo ya lollipop.
Ai, ni tamu hadi. Ai, mama yangu. Ai, ai, ai. Kumbe wewe.
Ai, ni tamu.
Hapo sasa boni.
Alafu unalia.
Si ndio?
Si uonje lollipop na ulie.
Ai, ai, ni tamu. Ai, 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 ai.
My goodness. Oh, very good. So, mashabiki wako watarajie nini, Alfonse?
Kabisa. Mashabiki wangu watarajie mambo iko inapikwa kweli kweli na mambo itakuwa ni bambam kabisa. Kwa hivyo wasitoke kwenye Vioja Mahakamani, tunarudi vibaya sana.
Music wise, ni kama hujatoa ngoma lately, kwa nini?
Yes sir. Okay, kuna ngoma nimetoa lakini
Huja release?
bado sija release. Yes, lakini very soon.
Unarekodia wapi?
Mimi narekodia kwenye studio ingine kidogo tu ya mtaani mtaani kidogo, kuinua vijana pia na kuwapromotisha.
Kuinua vijana hapa na pale. Very good.
Exactly.
Mnapata support ya serikali katika usanii wenu?
Kwa sasa siwezi sema ndio. Kusema kweli.
Yes.
Yes.
Aha.
Ndio.
Unatoa wito kwa serikali isaidie vipi? Ni vipi serikali inaweza fanya ikasaidia wasanii kama wewe na wale wengine?
Unajua usanii lazima tuwe tukuje pamoja kwanza. Alafu tushikane, tukishashikana hata serikali wakati tunaenda kusema kujililisha mbele, serikali inajua.
Okay. Kwa hivyo unatoa wito wasanii kwanza washikane wenyewe.
Alafu exactly.
Aha.
Exactly. Tukishashikana sisi wenyewe na tuwe kitu kimoja, then twende kwa malilio.
Yes.
Yes.
Msikilizaji, tuko na Alfonse Makacha.Makokha, msanii mkubwa sana, mwigizaji mashuhuri katika Vioja Mahakamani. Yeye pia anaimba na vitu kama hivyo. Sasa najua una maswali kwake, nakupa nafasi ufanye hivyo. Piga simu sasa useme na Alfonse Makacha.Makokha. Nambari zangu za simu 0776 3906 99. Pia unaweza piga 0732 74 51 11 na pia 0700 176699. Muulize swali Alfonse Makacha.Makokha.
Mimi nilikuwa nataka nimuulize swali.
Ongea naye.
Nilikuwa namuuliza ya kwamba baada ya kutoka nyumbani ama baada ya mama yake kutoroka kabisa nyumbani kwenda Nairobi, aliwahi pata nafasi ya kurudi nyumbani na vita vilisha Western sasa kukopoa, ama ni wale wanataka kuwa wazee mababu mpaka waketi wapotea kwenda nyumbani?
Haya, mjibu.
Mimi nyumbani mi wanaenda kabisa.
Wewe unatembea tembea, utatembea this Christmas?
This Christmas sio hakuna pesa, si unajua Ndio unajua pia tena
Hakuna pesa. Yes.
macho mingi inakuangalia pia.
Okay.
Boni Mzambi, mambo.
Poa sana.
Salimia Makokha hapo.
Nimesalamika kabisa kakangu, ujambo?
Haya, si jambo kabisa. Mimi ni Lucas kutoka Dandora.
Yes.
Tuko karibu na huyu mzee bwana, mlikuwa pamoja, anaitwa Ngomongo.
Nani Ngomongo?
Ngomongo ni jirani yangu bwana, kichekizo yako bwana inakukunja kunja hapa ndugu yangu.
Oh, okay. Mimi ni rafiki yangu. Yes.
Alafu mimi nauliza yule mtu namuitaka shemeji, ni shemeji wa ukweli ama ni mchezo tu?
Ndio. Ni mchezo tu kakangu.
Nani huyo?
Ondiek Nyuka Kwota.
Oh, vile unamuita shemeji.
Na mumuita shemeji.
Ah. Good morning Radio Taifa.
Boni boni.
Poa sana, habari ya asubuhi.
Salama sana, nashukuru. Shalbani hapa kutoka maeneo ya English Point hapa Mombasa.
Ongea na Alfonse Makacha Tot Makokha.
Alfonse Makacha Tot Makokha.
Khande khuranga mu studio.
Orie papa.
Muno muno papa ulio.
Orie mlamu.
Very good kabisa.
Nakuurange sauti ufanoli kampuni oshina.
Chitu kama hiyo, chitu kama hiyo, ingokho.
Ah, unanishari?
Ndio.
Na nakupata nikiwa loud and clear huku English Point. Baba, nakwambia unaburudisha watu wengi sana.
Asante.
Na uendelee hivyo hivyo, uendelee hivyo hivyo kabisa. Sasa swali langu ni
Ndio kakangu.
nitaweza kukupata aje? Unajua
Ukimpata Boni umenipata.
Okay. Sasa nitakupataje yani kama YouTube hivi, Facebook?
Exactly. Oh, YouTube ni Makokha.
Umesema ni Ondiek na Makokha kila mahali katika.
Ondiek na Makokha, yeah, exactly.
Kwa hiyo aki inbox Ondiek na Makokha kama anataka nambari yako atapata huko.
Exactly. Na Makokha, yeah. Huko atapata huko.
Very good.
Good morning Prince Boni na Alphonse Makokha.
Leo niko na mtu ya nyumbani.
Salama.
Nashukuru sana bwana Makokha.
Ndio.
Kumbukumbu yangu kwako ni wakati ulikuwa na Leonard Mambo Mbotela mkiniletea kipindi cha Waka Moyo.
Oh yes, oh yes.
Hey, hey, hey.
Wow, wow.
Wazungumza na Manifesto Otoko Hiara nikiwa katikati ya jiji la Nairobi.
Exactly.
Kipendo naniita Manifesto mwana alia, na hapa nilipo niko chonjo kama simba mwituni, nakutakia kila la heri.
Asante kabisa, baraka tele.
Asante.
Hello Radio Taifa.
Yes, nasema na nani?
Unaongea na Ruto, niko West Pokot.
Karibu Ruto.
Habari Boni, habari ndugu yangu.
Salama.
Salama, nikuulize huyu msanii ambaye anaitwa Pokot Boy unamjua?
Pokot inamjua bwana.
Si umwambie namtafuta, natafuta namba yake.
Okay, acha nifanye hiyo mpango Boni.
Aweze kuinbox katika fan page, katika Facebook atafute Prince Boni Musambi.
O mwenye aliimba
Chama nenyu.
okay, nashukuru. Sasa Boni,
Aongea na Makokha.
Yeah.
Acha nimsalimie mgeni wetu Makokha.
Yes sir.
Wewe pia umeweza kushtakiwa kama hivyo ama ni kuigiza tu?
Yaani anauliza hivi, mbali na vile wewe unashtakiwa katika Vioja Mahakamani, ushawahi shtakiwa mahakamani ukasimama hapo katika kizimba
Ndio. Hapana, labda kusikiza kesi
ya mtu mwingine, si yako?
ya mtu mwingine, sio yangu.
Are you sure?
I'm 100%.
Okay.
Yes.
Do you think COVID iko ama ni, unajua kuna watu wanadhani kwamba COVID ni uongo pia.
No, si uongo ndugu yangu. This thing is real. It's real na lazima watu wajikinge kwa sababu COVID si mchezo. Hapa hakuna kucheka ama hakuna kufanya nini. COVID iko. Kwa hivyo watu wajichunge kabisa.
Do you know if
Nawa mkono, oga na sabuni, ikishindikana sana chukua ile sanitize, unajisanitize mikono yako vizuri. Kaa distant nini mita 5 na mtu mwingine.
Kama vile tulivyo hapa. Unaona vile uko mbali huko na mimi niko upande huu mwingine.
Very good, very good. Exactly sir.
Unaona wapiga picha wetu vile wako mbali.
Na wamang'ara ndugu yangu.
Very good.
Kabisa.
Boni Boni.
Adisa sana.
Wapi Makachayo kijana wetu?
Ndio, ndio.
Yuko hapa.
Makokha.
Yes, mami.
Awezi mwanetu.
Mbegara mami, uendi.
Sasa kama wita na majengo bwana.
Allah, okay, she's my neighbor.
Ah.
Oh yes. Kabisa kabisa.
Nakuanza, nakupenda sana Makokha kwa sababu unaniondoleanga stress kweli.
Oh my goodness, asante kabisa kandi.
Sasa ya kulindi.
Na hivi kandi, no.
Asante. Tumefurahi sana kukuona.
Karibu kabisa Bwana.
Tunatamani sana Vioja Mahakamani kurudi.
Exactly.
Neno lako la mwisho unapoondoka.
Mungu awabariki na mzidi kufanikiwa kwa kila jambo, hasa kwenye huu msimu wa Krismasi. Mfanikiwe, mfanikiwe, mfanikiwe hadi mshangae.
Amina.
Yes.
Mfanikiwe hadi mshangae, ndio wito ambao Alphonse Makati ametoa.
Yes.
Umesalimiwa sana hapa katika SMS na Pamela Mogaka, Pam James.
Wow.
Huyu ni mkubwa hapa KBC by the way.
Wow. Aya, Mwambie hata mimi nampenda sana.
Anakupenda sana. Kuna former Deputy Inspector General of Police Joel Kitili pia ametuma ujumbe akasema anakupenda sana, anadhamini sana vichekesho vyako.
Wow. Asante. Mwambie pia mimi nampenda kabisa.
Yes.
Na Boni, kwani mbona unapanga muhandisi namna hivi? Mama yangu. Ai, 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 ai. Mpaka nimeshangaa bwana.
Asante. Na pia umesalimiwa na Uhuru.
Oh, Uhuru. Haya,
Yes, ametuma ujumbe.
Wow.
Nasema Uhuru Kimani huyu yuko hapa Grogo na kutengeneza magari.
Unajua karibu nitoke mbio ndugu yangu.
Ulikuwa unafikiria ni kijana?
Bana, nilikuwa nafikiri ni Uhuru Kenyatta bana. Mama yangu.
Asante, asante Makokha.
Asante Boni.
Tunakupenda sana na tunakudhamini.
Asante.
Una any message wakati tunasherehekea Jamhuri Day kesho kwa serikali?
Na hata mimi. God bless you so much. Hiyo tu ndio naweza waambia, na wakae na amani, manake hii dunia lazima tupendane.
Kweli kabisa.
Na si unajua si wote watu wanaweza wafuata Ten Commandments, eh?
Yes.
Tulishindwa.
Gani inakulemea?
Ai, ni mingi bwana, Ten Commandments.
Unatii ngapi kati ya 10?
Hakuna.
Yeah?
Hakuna, uongo mbaya.
Zote 10 hakuna moja?
Sasa kuna moja tu. Kuna moja.
Usiue.
Ah, usiue.
Hiyo unafuata.
Ehe. Usiue na usitamani bibi ya mwingine.
Asante sana Alphonse.
Kabisa Thank you so much.
Have a lovely weekend. See you next time.
You too.
Asante.
Thank you, sir.